Lengo lake kubwa ni mwishowe aweze kuishi na Mungu milele. Hiyo ndiyo lengo langu mimi, na natarajia ndilo lengo lako wewe uliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wito ambao Kristo mwenyewe alituitia, alisema, na muwe watakatifu jinsi mimi na Baba tulivyo watakatifu. Kwa hivyo ametupa kipimo tayari cha jinsi utakatifu unavyopaswa kuwa. Hawa ndugu na dada zetu tunaowasherehekea leo wawe kielelezo kwetu sisi. Tuwe watu pia wa kusoma historia zao, tujue na waliishi vipi, tujue na walipigana na mambo haya ambayo wakati mwingine yanatuangusha katika njia gani, walijinyima anasa za dunia vipi na wakaweza kupata taji hili la utakatifu. Hawa ni waombezi wetu, hawa ambao tayari wako kule, wanaushirika na Mungu, wanaishi mahala bora, mahali ambapo na sisi tunatarajia tukimaliza na safari hii tutaishi. Ni waombezi wetu, na ndiyo katika kanisa tunasema tunapotafuta hata majina tunayoitwa, mara nyingi nasema tuangalie na hawa watakatifu. Hawa ndiye kielelezo chetu cha watu wenye imani. Ninapotafuta jina kama Mtakatifu Stefano, niweze kuiga na maisha ya huyu Stefano, ujasiri wake, ushujaa wake na hata kufia dini kwake. Ninapomtafuta na ninapochukua jina la Mtakatifu Francisco, niangalie jinsi alivyoishi na maisha yake na hata mafundisho aliyoyatoa ya kusaidia Mkristo yeyote katika kufikia utakatifu huu. Siku hizi zetu pia kuna wengi, wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Kanisa letu la Kenya sasa lina mpangilio huo wa kuweza kupitia zile hatua za kumwezesha aliyekuwa kardinali wetu Maurice Otunga pia katika maisha hayo ya utakatifu. Lazima yathibitishwe, lazima maisha yake yaangaliwe, yaonekane kama kweli aliishi maisha ya kiimani vizuri, alikuwa mtu wa aina gani, maisha yake ya dini yalikuwa vipi. Na hiyo ndio wito ambao sisi sote tunaalikwa. Wewe ukiwa mama pale nyumbani unaalikwa katika maisha ya utakatifu. Mimi nikiwa askofu naalikwa katika maisha ya utakatifu. Padri, mtawa, kila mmoja anaalikwa katika maisha ya utakatifu. Hata wengine walikufa, wengine ambao ni watakatifu walikuwa bado wadogo, wachanga, leo hii ni watakatifu. Kwa hivyo sote tunaalikwa katika safari hii ya maisha ya utakatifu. Tuombe Mungu basi atutenge na yale ambayo yanaweza kuwa kizuizi katika wito huu, na kila mara tuombe ili na sisi tukaweza kufikia hatua hiyo na tukaweza kufikia lengo hilo kubwa la maisha ya imani, nayo ni watakatifu. Je, wewe na mimi tutahesabiwa kati ya hao? Tutashiriki na malaika wa Bwana tukizunguka altari yake na kuimba nyimbo za sifa na kumtukuza Mungu.